Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu sana tuendelee kuzungumza leo ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu. Ikiwa leo ni siku nzuri zaidi, tunaendelea kupata tabasamu kutoka kwa PMBet ambao wanakuambia wenyewe nenda sasa ukajiunge na www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa michezo yote ya kubashiri, kwa michezo yote ya kasino. Wenzio wanaondoka na magari, wenzio wanaondoka na pesa taslim kila siku, kila baada ya wiki pesa zinatoka. Mimi naitwa Kaina, leo nipo na GHARIB Mzinga, miongoni mwa watangazaji wa kabumbu mahiri kabisa, lakini tumekuja hapa kuyazungumza mengi ya kimichezo, ikiwa tayari tumeshaangaza michuano ya kimataifa kwa upande wa timu zetu kutokea hapa nyumbani Tanzania, Simba na Young Africa. Mtazamo ni upi kuelekea michezo yao ya mbele? Tutakuja kuyazungumza hapa yote haya kwa pamoja. Gharib, kwema ndugu yangu?
Alhamdulillah, mambo.
Heri ya mwaka mpya.
Umesha kupanda treni? Umesha kupanda treni?
Naliogopa fina SGR, mbona kitu SGR?
Kichwa ndo engine. Kwa hiyo maana kichwa kina nguvu. Kwa hiyo kichwa kipya, lakini mabehewa haya yanaonekana ya zamani, ya muda mrefu, hatu ya zamani, ya muda mrefu.
Ya zamani. Kichwa kipi?
Mabehewa na experience ya kutosha, lakini ni city train, ni train ya mjini.
Nyumbani ilipo kweli? Nyumbani.
Sasa nyumbani wapi?
Kilwa.
Kilwa hapana. Mungu akipenda tutaenda kuweka treni.
Utafanyeje?
Yeah, tutaenda kuweka.
Kuna mpango
Wa kufanyaje? Hamna.
wa kurudi nyumbani?
Hakuna. Of course nenda nyumbani kusalimia, lakini hakuna mpango mwingine.
Mpango mwingine hamna.
Hamna mpango mwingine kabisa.
Ah bwana. Tutakuwa utunzwa wanasema.
Ni kweli. Labda uamue kunitunza, lakini mimi mpango sina.
Wakikutunza unapokea.
Insha Allah.
Na unawaahidi.
Hey.
Haya bwana, ndugu yangu, naona wiki ilikuwa wiki tuseme nyepesi, wiki ilikuwa ngumu katika masuala bize sana.
Ilikuwa busy. Yeah.
Simba na Yanga tumeona michezo yao yote kwa pamoja, Young Africa nyumbani, Simba Sports Club kule ugenini. Wote hao wameshinda. Kwanza niambie ilikuwa ni wiki ya namna gani kwa upande wako?
Bwana, ilikuwa wiki nzuri sana kwa minajili ya timu hizo zetu mbili za Tanzania. Kwenye duru la kwanza la hizi mechi, kwa maana zile mechi tatu za kwanza, Young Africans hawakuwa na matokeo mazuri. Simba angalau walikuwa matokeo yao yanaridhisha, lakini Young Africans hawakuwa na matokeo mazuri. Maana kwenye duru la pili kumaliza hizi mechi tatu zinazofuata hapa, ilikuwa unatakiwa kukusanya alama maximum points, alama tatu, sio moja tena. Maturity ya Young Africans akafanikiwa kubeba alama 4 katika double header, yani kamaliza na Mazembe akachukua moja, afa akaja kucheza naye ya pili kachukua tatu. Kwa hiyo maana akachukua alama 4, sio? Hii maana yake ni nini? Maana yake ni wakati ambao timu zinabadilisha upepo, timu zinakwenda na gia tofauti, sio?
Ndio.
Ukianza hizi double header vibaya, kuna asilimia kubwa ya kumaliza vibaya. Ukianza kwenye zile mechi tatu za kwanza vibaya, unaweza kubadilisha upepo ukafanya vizuri katika mechi tatu zilizobakia, lakini unaweza ukafanya vizuri kule, huku inakuwa rahisi kwa sababu unakuwa unahitaji tu alama chache. Kwa mfano kama Hilal.
Yeah.
Hilal ilikuwa inahitaji tu alama moja, wakafanikiwa kuipata. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans, maturity yao. Sasa maturity ya Young Africans, mtu anaweza sinielewe akasema bwana, mbona hii Yanga imeanza tu kwenda hivi juzi, kwenda hizo hatua. Ni kweli jina la Young Africans labda ndio geni kwenye hiyo michuano, lakini wachezaji ambao wako nao wana experience kubwa ya hii michuano, wameshacheza katika haya madaraja, sio tangu walikotoka.
Wageni bado. Bwana. Ndio.
Kwa hiyo zile experience zao zikikusanyika pamoja ndio wanatengeneza hii experience. Unajua pengine ile squad ya Yanga uichukue ile ndio uiambie nyinyi bwana ndio Dodoma Jiji, wangeweza kufuzu kule kwa sababu ya quality ambayo mko nayo uwanjani. So ni weekend ambayo Young Africans wamebadilisha upepo, wameanza vizuri kwa maana kuvuna alama tatu. Zimebakia mechi mbili mbele yao, wanazipigia hesabu wakiwa na matumaini ya kwenda hatua inayofuata.
Ndio.
Kituo kinachofuata ni Nouakchott dhidi ya Hilal, si ndio?
Hilali. Yes.
Wakipiga Hilal, wakimpiga MC Alger hapa tayari qualified. Yaani hiyo haina haja kuangalia nani atakafanya nini, nani kafanya nini.
Na hizo ndo hesabu zao.
Hizo. Exactly. Upande wa Simba, Simba kaanza vizuri, kachukua alama 6 katika 9 za duru la kwanza. Lakini kwenye duru la pili amechukua alama 3. Sasa katika hizi 3 maana yake na yeye kamfunga mpinzani double header, kwa maana Sfaxien kamfunga hapa goli 3, kaenda kule kamfunga tena. Amini kafunga hapa kachukua pointi 3 na kule kachukua pointi 3.
Mbili mbili.
Kwa hiyo maana yake kachukua pointi 6 kwa mpinzani mmoja.
Zimebakia points 6 kwenye mechi mbili. Hizo mechi mbili dhidi ya Bravos, kwa daraja la Simba na Bravos, of course Simba ni favorite kwenye hiyo mechi. Mechi nyingine ya mwisho ni Constantine. Kwa daraja la Simba na Constantine, Simba ni favorite kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo manake Simba tiketi yake ipo katika mkono wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Exactly.
Akitaka kuiangusha angushe mwenyewe.
Angushe mwenyewe.
Sawa, tukianzia mchezo wa Young Africa ambao Ghalib wewe bwana tulikusikiliza katika matangazo ya moja kwa moja ya Azam TV. Pengine labda watu walitegemea kipimo cha TP Mazembe ambacho wameonyesha katika uwanja wao wa nyumbani kingeleta ugumu zaidi wa Young Africa kubaki na alama tatu hapa nyumbani. Tuseme ni ubora wa wachezaji ama ni udhaifu wa mpinzani wake ambaye ni TP Mazembe?
Kaina, wewe umechelewa kuja kunihoji. Kuna baadhi ya maeneo ambayo nilifanya mahojiano, nilisemaga kabisa. Nilisema kundi hili TP Mazembe atoboi. Nilisemaga.
Ulivyowaona tu.
Yes. Sasa wewe umeniuliza swali lako kuanzia kwenye mechi aliyoionyesha kwake na hii ya pili.
Tafsiri ilivyokuja ya hapa mchezo wa nyumbani ilikuwa ni hivyo, kwa namna ambavyo tumeangaza mchezo wa wewe.
Sasa mimi nilikuwa kabla hata hajacheza mechi hata moja, nilijua atoboi mechi hata moja ya kundi hajacheza.
Okay? Kwa nini uliona hiyo?
Kwa sababu ameoza.
Wameuza TP.
TP inapitia kipindi kigumu sana. Wako kwenye wakati mgumu sana. Sio TP ile. Kuna madaraja ya timu wangekutana nazo wangeweza kufanya vitu. Sio kundi lile. Sikuwaona kama wangeweza kufanya kitu. Lile kundi ni gumu. Sikuwaona kama wangeweza kufanya kitu. Mind you, MC Alger yupo kwenye fomu yake ya ubora. MC Alger msimu uliopita alikuwa na fomu bora zaidi kuliko huyu ambaye tunamuona hapa. Kwa sababu hata kwenye ligi sasa hivi sio kiwango ambacho alikionyesha msimu uliopita. Kuna vitu vimebadilika. Sasa licha ya MC Alger kuyumba yumba, licha ya Young Africans kutokwenda vizuri. Unajua Young Africans wenyewe wamepepesuka kwenye hii michuano, kwenye zile raundi za mwanzoni. Lakini bado TP Mazembe haikufanya kitu. Umeelewa?
Imeshindwa hapo.
Na yenyewe imeshindwa. Kwa hiyo kipindi ambacho Yanga ameyumba yumba, MC Alger ameyumba yumba, na yeye ndo kaoza kabisa. Yuko down. Kwa hiyo kwangu mimi nilitarajia Young Africans angechukua alama 6 au 4 kwa TP Mazembe.
Na imetokea.
Yes. Yaani nilikuwa nafikiria iko kitu kinatokea. Nilidhani anaweza kumfunga kule, anaweza kumfunga na hapa pia. Bad luck kule hakufanikiwa kumfunga, akachukua alama 1. Kaja hapa kachukua alama zote tatu, manake amechukua alama 4. Kwa hiyo kwangu mimi sio story kwa sababu naifahamu vizuri Mazembe. Ushanifahamu? Na jezi nilikuonesha.
Wewe unaijua bwana, wanasema Mkongo Mtanzania, unawapaga maswali.
Na mimi ni Mtanzania kamili na nida nayo.
Okay. Okay.
Lakini waga nasema ukweli. Nasema ukweli, TP Mazembe wamechoka. Young Africans kwangu mimi haikuwa story kufanya kile ambacho walikifanya. Na hata wanatangulia ile kupata goli Mazembe la penalty, yes, anafunga Aliu Badara.
La penalty.
Nilijua kwa dakika hizi Young Africans watabadilisha upepo wa mechi. Ingaje na wao kwanza vizuri Yanga Wa kwanza vizuri, lakini baadaye akaja kubadilisha matokeo yakawa vizuri. Lakini licha ya udhaifu wa Mazembe, still wanatakiwa kuipa credit Young Africans kwa sababu Mazembe wana experience. Inawezekana usiwaone na ukubwa wao, inawezekana usiwaone kuwa bora katika michezo hii ambayo umecheza miwili, kwa maana ule Lubumbashi na huu ambao umecheza Dar es Salaam, lakini unatakiwa kuheshimu profile, heshimu wasifu wao. Mazembe ni klabu likubwa, ni klabu ambalo sisi ndoto yetu kufika semi final ya Champions League, timu za Tanzania sasa hivi.
Yes.
Shirikisho ndoto yetu ni ubingwa, kwa sababu tayari Yanga ameshafika finali.
Alifika.
Kwa hiyo huku kufika semi, mara ya mwisho timu za Tanzania zinafika semi final ilikuwa miaka ya 70 kule. Simba aliingiaga semi final. Aha, akatolewa na Mehla Al-Kubra ya Misri. Lakini tukija katika muktadha wa kileo, maisha yameshabadilika. Sasa hivi tupo katika era tofauti. Huku tunatafuta semi final. TP Mazembe huyo ambaye tunamuona amechoka, msimu jana kafika semi final, na wala sio story kwa Mazembe, Sio story kwamba nimefika semi.
Kitu cha kawaida.
Bingwa mara tano, unasemaje story kufika semi? Kwa hiyo kwa Young Africans ameifunga timu bora no matter what, wapo kwenye kiwango bora, hawapo kwenye kiwango bora. Kaifunga timu kubwa miongoni mwa greatest club of all time, GOAT wa kandanda ya Afrika. TP Mazembe yupo kwa hapo, unamzungumzia Ahli, unamzungumzia Zamalek, unamzungumzia na Mazembe. Kwa hiyo maana yake hakuna namna ya kuyumbisha maneno kutokuipa credit Young Africa. Wamefunga timu ambayo pia ndani yake Ina wachezaji wengi wenye quality. Pale kuna mchezaji anaitwa Oscar Kabwit. Yupo kwenye national team ya DRC Leopard. Yupo na DRC huko nje wana wachezaji hivi Europe, lakini wangeweza kumuita Ben Malango Ngita, mchezaji mzuri, wangeweza kumuita Jackson Muleka, mchezaji mzuri, wangeweza kuwaita Batubinska, mchezaji mzuri na wengine wengi, lakini wamwambia wewe ndo unastahili kwenda pale kwenye timu yao.
Ubora wake.
Ubora wake alikuwepo, lakini ndo alidhibitiwa na Kibwana. Alikuwa furukuti na Kibwana Shomari ndo alikuwa amemdhibiti. Kwa hiyo tuipe credit Young Africans walipambana, wameonyesha game nzuri, wapinzani Mazembe walijitahidi kucheza, lakini quality iliamua mechi.
Sawa, Ghalib, karata za Young Africa bado ni kuvuka hatua ya makundi kuelekea hatua ya robo fainali. Namna ambavyo mwalimu Sead Ramovic mpaka sasa hivi alipofikia, namna ambavyo mabadiliko anayojaribu kuyafanya ndani ya kikosi, tunaona kuna baadhi ya nyota ambao walipata hawapati nafasi, sasa hivi wanapata nafasi na wanaonesha kama kina Kibwana Shomari tunawaona. Hii mfumo na namna ambavyo na muendelezo unavyoenda inatupa tafsiri ya kuwaona huko,
Rudia tena.
inatupa picha kuwaona huko,
Yaani rudia tena swali lako. Umenivuruga kuna vitu nilikuwa nafikiria, unajua squad wazima eh?
namna ambavyo mwalimu Sead Ramovic.
Unafikiria vitu vingi.
Okay. Eji ngapi? Pro ya pili, ya tatu?
Ya tatu.
Ya tatu. Bado sana, punguza wake.
Kabisa.
Okay, Ghalib, tunavyoona Young Africa, namna ambavyo mwalimu Sead Ramovic anavyojaribu kufanya mabadilisho ya kikosi chake na namna malengo yao wanavyohitaji kufika, tunatupa picha ya kuwaona huko.
Of course ya inawezekana. Inawezekana. Hiyo nazungumza kwenye Champions League, si ndio? Inawezekana wakafika kwa sababu next match wanaenda kucheza na Hilal ambaye ameshafuzu. So unajua hilo?
Inaweza kuwa sababu.
Kufuzu. Ni sababu we. Ni sababu hiyo. Timu imeshafuzu. Uliangalia mechi ya jana ya Hilal na MC Alger. MC Alger amecheza vizuri kuliko Hilal. Kwa nini? Kwa sababu Hilal walikuwa na ile court of confidence kwamba sisi tuna alama 9. Shona, tuna alama 9. Tunashinda tu. Yaani ilikuwa wanajiona wameshafuzu, kumbe bado kuna alama wanahitaji ili wafuzu. Kwa hiyo ile mechi MC Alger walicheza vizuri, wamepiga pasi nyingi. Maana yake nini? Sio kwamba walikuwa Hilali, yani Hilali ni kama walibweteka kwamba tumeshafuzu, wakaenda kurelax wakiwa nyumbani. Wale MC Alger walicheza mpira mzuri sana. Basi tu hawakuwa na bahati ya kushinda ile mechi. Hilali, Jean Claude Girumugisha ndo akaenda kufunga ile goli kipindi cha pili. Goli la uwezo binafsi.
Wachezaji.
Sio goli la timu, goli la uwezo binafsi. Manake ni kwamba picha ambayo ametuonesha Hilal, wachezaji wanabweteka. Sasa hapo ilikuwa bado hawajafuzu, hapo wameshafuzu. Kwenda kucheza, kwa nini mtu ajiumize? Tena Ibenge hapo anaweza kaanzisha kikosi cha pili tu hapo. Yes, Walaldin Safur cha kwanza kinaweza kikapumzika, kaanzisha kipindi cha pili, kikosi cha pili, au hata cha kwanza kinaweza kikaanza, lakini kisiwe na ile quality, wasiweze kuonesha ile quality.
Ya kwanza kipumzike.
Sio? Kwa hiyo hiyo ni advantage. But upande wa pili, hata kama Hilali wataamua kupambana washinde, Young Africans bado ana msuli huo wa kumchallenge Hilal nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Kule sio kwake. Kwake Sudan. Ana uwezo wa kumchallenge. Umeelewa? Yanga na hiyo timu ya kupambana apata matokeo anaweza kuyapata. MC Alger ana advantage ya kucheza na TP Mazembe ambaye tayari inaonekana shughuli yake imeisha. But Mazembe hajakata tamaa. Mazembe ana nafasi katika kundi, hilo ulijue. Ana alama 2.
Ana point 2, nafasi ya 4 mpaka sasa hivi.
Ana point.
Michezo miwili.
Yanga ana point ngapi?
Ana pointi 4.
Ana point 4. Mazembe ana point ngapi?
2.
Subiri. Mazembe ikitokea Yanga kafungwa na Hilal anakuwa na point ngapi? 4.
Yeah.
Mazembe kampiga MC Alger anakuwa na point ngapi?
6.
Au na 6.
Anakuwa na pointi 5 ameni.
Anakuwa na point 5. Yuko nafasi ya 3. Umeelewa? MC Alger ana pointi 7.
Sasa hapo ikitokea mpinzani wengine akafungwa, isipotokea ina maana Mazembe hesabu zinakuwa ngumu kwa upande wake.
Hesabu zinakuwa ngumu, lakini hesabu zinaenda vizuri. Yaani Mazembe, hebu nikwambie, Mazembe akishinda mechi zake 2, Yanga apoteze na Hilal. Sawa? Alafu MC Alger Mechi yake kabla ya mechi ya mwisho, Yanga akipoteza na Hilal anakuwa na 4. Mazembe akishinda akimfunga yule anakuwa na 5. Yule anakuwa na 7. Umeelewa? Kwa hiyo kuna 4, kuna 5, kuna 7. Yule wajua achana naye. Wajua achana naye. Umbakia mchezo mmoja. Yanga anamaliza na MC Alger. Toa sare.
Akishinda na 7.
Weka sare. Hatujui matokeo yatakavyokuwa, si ndio?
Kali pia uliwazungumzia Simba.
Fanya sare.
Hesabu zako ni ngumu.
Anahamisha. Hesabu ni ngumu lakini bado nafasi.
Hesabu zako ni ngumu sana.
Of course hesabu ni ngumu lakini bado na Mazembe nafasi anayo. Akimpiga Hilali, akimpiga MC Alger. Yaani anampiga MC Alger na mechi ya mwisho anampiga Hilali. Anaweza kana na Hilali hao kama watoto wa sare.
Wakati huo huo Yanga tunaona squad yao wanavyojiandaa ni kwenda kushinda michezo yote miwili.
Of course, ya sasa kujiandaa, timu zote zinajiandaa kushinda michezo yote miwili. Lakini mambo yanaweza kaenda tofauti. Ila yani hizo hesabu nimezipiga lakini ni ngumu sana. Ngumu kwenda sana, kwenda sahihi. So Young Africans ana yani Mazembe nafasi yake ni finyu. Yani kama asilimia ni chini ya 50. Kwa hiyo utachagua mwenyewe umpe 2, umpe 10, umpe 40, lakini ni chini ya 50.
Ndio.
Yeah.
Uliwazungumzia Simba, macho na matamanio wengi wa Tanzania kisoka ni kuona kombe la shirikisho michuano ya CAF likija nyumbani, lakini tofauti na klabu bingwa ambapo wanatamani kuona timu ikifika semi final, kitu ambacho kimefanyika shirikisho. Simba kwa mwenendo wao ambao mpaka sasa hivi wameanza vizuri, wamekuwa favorite katika michezo mingi, tunawaona wakilitimiza hilo.
Yeah. Inawezekana. Inawezekana hilo likitimia kwa sababu ya kwanza ni record ya Simba. Simba hawajawahi kuishia hatua ya makundi. Kwenye era hii nazungumzia.
Ya michuano ya kimataifa wanaoshiriki
Haijawahi kuishia hatua ya makundi, yes. Wakifika makundi waga nenda robo. Mpaka sasa hivi katika kundi wana nafasi zaidi ya 50. Na nikisema zaidi ya 50 maana yake unaweza kuipa wewe iwe 90, iwe ngapi, iwe ngapi, iwe ngapi.
Ya kufuzu robo finali.
Ya kufuzu, yes, kwa sababu wana mechi moja dhidi ya Bravos Angola, wana mechi moja nyumbani
Constantine hapo.
dhidi ya Constantine. Kwa hiyo maana yake Simba nafasi anayo kubwa ya kufuzu. Nafasi ya kuongoza kundi ipo. Simba akiongoza kundi, makundi ya shirikisho yale yaliyobakia, sioni mpinzani ambaye atamaliza nafasi ya pili anaweza kumbeat Simba. Umeelewa? Kumuondoa Simba moja kwa moja kwa maana ya daraja. Nazungumzia hivyo kwa vigezo vya mtu akikuuliza, mwambie fomu ya Simba ni bora kwenye ligi na kwenye Champions na kwenye Confederation. Rekodi ya Simba ni bora katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Daraja la Simba ni bora kuliko timu nyingi ambazo ziko kule. Yaani Simba anazidiwa daraja na timu hizi.
Mbili.
Klabu Zamalek ya Misri na RS Berkane ya Morocco. Waliobakia wote hamna mzidi daraja hata mmoja. Tafsiri yake ni kwamba kwenye makaratasi timu ambayo inaweza kumchallenge Simba ni Zamalek na RS Berkane. Waliobakia Simba ni favorite. Umeelewa? Hiyo ni hoja tu. Wala sitaki mambo kucheza uwanjani si 442 nini, hiyo hoja. Hoja nyepesi. Hao waliobakia wote hamna ambaye anaweza kumchallenge Simba na kumtoa. Inawezekana katika football lakini katika makaratasi ni ngumu. Si ndio? Sasa Simba nafasi ya kufika semi-finals ipo, inawezekana. Kwa hiyo maana yake RS Berkane, Club Zamalek na timu yoyote ambayo labda inawezekana ikawa inaleta ugumu ugumu, anaweza kukutana nayo kuanzia semi final.
Ndio huko watapokutana.
Exactly. Lakini hapa group stage akivuka quarter final,
Waliobaki wote mbele yake
quarter final nafasi ya kupita ni kubwa, kwenda semi, kutoka semi kwenda finali, hapo
ndio ambapo atakutana na changamoto halisi ya uwezo wake.
anaweza kukutana na changamoto. Of course yes. Hapo atakutana na wapinzani anafanana nao madaraja. Kwa hiyo akimbiti mmoja wapo finali ile pale mnyama. Akiingia finali, akimbiti ule mpinzani wake finali, kombe hili hapa Tanzania.
Kwa muone mnyama kukwama hapa kati.
Simuoni hapa akikwama. Simuoni. Labda tu mambo ya mpira unadunda, lakini kimahesabu hivi, simuoni mnyama akikwama.
Imekuwa ngumu.
Namuona nusu.
Namuona nusu finali.
Finali sijui, ila semi final namuona.
Imekuwa ngumu sana mwanzo watu kuamini Simba kuleta performance nzuri kwenye michuano ya kimataifa na ndani ligi. Lakini sasa hivi tunamzungumzia Simba ambaye anaongoza ligi, tunamzungumzia Simba ambaye anafanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa akiongoza kundi pia. Pengine tuseme benchi la ufundi chini ya Mwalimu Fadlu limefanikiwa kuleta tofauti huu ama kipi ambacho Simba anatamba nacho?
Of course, maeneo mawili mpaka matatu. Eneo la kwanza technical staff, Kocha Fadlu ni kocha mzuri sana. Akiwa na Raja msimu uliopita akafanya vizuri pamoja na kocha ambaye alikuwa naye, kocha mkuu.
Akiwa kama kocha msaidizi.
Of course, yeye akiwa kama kocha msaidizi. Na project za Raja, ukiongea na waandishi wengi wa karibu wa Raja, unajua Raja kama Bongo. Bongo nyewe waandishi mna timu zenu. Kuna waandishi wa upande wa Simba na kuna waandishi wa upande wa Yanga. Kweli sio kweli?
Wao wamezidi bwana.
Kule of course sisi tunaficha, lakini na haiwezi kupingika. Tunazo hizo timu. Lakini kwa wale kule story iko tofauti. Kwa maana wale mwandishi wa Raja clean Raja ni mwandishi wa Raja. So aripoti kitu cha Wydad anaripoti, ila huyu ni mwandishi wa Raja anajulikana. Kwa hiyo wenyewe wanakwambia kwamba Fadlu project nyingi za mazoezi alikuwa anasimamia yeye. Na huyu sio pale tangu akiwa Orlando. Akiwa Orlando Pirates alikuwa yeye na Mandla Ncikazi, makocha wawili. Fadlu Davids alikuwa anasimamia project za mazoezi na kila kitu. Mandla alikuwa anasimama kwenye mechi. Umeelewa? Ilikuwa co-coaches anasimama katika mechi Mandla. Na Fadlu amewahi kufika mpaka finali ya michuano akafungwa na RS Berkane akiwa co-coaches na Mandla Ncikazi South Africa kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana wasifu wa kutosha, ana CV nzuri. Tukienda kwenye players, wamerecruit wachezaji wengi wazuri ambao wanapa matokeo. Miongoni mwa wachezaji ambao wamelipa moja kwa moja ni Musa Kamara goalkeeper, pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye yuko pale kwenye kiungo cha kushambulia.
Wow.
Amefunga bao katika mchezo wa mwisho, goli muhimu sana.
Mchezo wa mwisho.
Limeweka Simba kwenye nafasi nzuri sana, kwa sababu Simba kama asingeshinda ile mechi na huko Constantine kashinda,
Na ingekuwa na hesabu kama za Khalid.
of course ingekuwa na tuki wake, ingekuwa ngumu. Lakini kwenye mazingira haya sasa hivi unaizungumzia Simba ambayo imepiga hatua kwenye wachezaji waliosajili, lakini pia fan base. Mashabiki wanaenda uwanjani, sio kwa namba ile ya full house, lakini wanajitokeza. Kwa hiyo inaridhisha at least.
Mpaka sasa hivi hali kwa upande wako, maeneo ambayo Simba mengi ambayo wamefanya usajili, yapo anayotajwa Nyama anabidi arudie tena kurekebisha upande wa kiungo mshambuliaji.
Yeah.
Tumeona amekuja Elie Mpanzu, lakini watu wanasema bado changamoto Jean Charles Ahoua pamoja na kina Kibu Dennis, Joshua Mutale haijapatikana. Kwa kweli ni mchezaji wa namna gani Elie Mpanzu mpaka sasa hivi?
Elie Mpanzu ni mchezaji.
Unamjua, na mwanzo kabisa nilipata fomu nzuri zaidi kutoka kwako kuhusiana na elimu.
Kumbe nilichokwambia. Basi.
Bwana, tulikuwa na GHARIB Mzinga hapa, tumezungumza mengi kweli kweli. Mzee wa Nongwa ndugu yangu.
Bwana, asante studio.
Mzee wa Nongwa, mzee wa muda, ulisomea na ualimu au?
Walimu nilisoma mwaka mmoja nikaacha.
Hata nikukumbushe bwana, uende kubashiri na PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz. Huko ni mazuri zaidi yanaendelea. Wenzako wanashinda pesa, wenzako wanashinda gari kila baada ya wiki 5. Ndinga Toyota IST inatoka. Kazi ni kwako kwenda kubashiri sasa hivi, vuna mkwanja juu ya mkwanja. Nyuma ya kamera alikuwa Amani Ndimbo, utampata hivyo pia kupitia kurasa yake Instagram, lakini PMTV tunapatikana kupitia kurasa zote za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram.